Naam, Mo, tumeona hilo la Simba na Yanga kwa kadri ambavyo wamefanya hivyo kwenye hatua hizo mpaka wanafika hatua ya robo finali. Lakini pia kama unakumbuka wakati kocha Robertino, kocha wa Simba anakuja anasema alikuta kikosi kikiwa katika hali ambayo hairidhishi sana, lakini pia anasema hakufanya usajili, kwa hiyo zile lawama kidogo kwamba mbona timu ina maneno yakawa ni mengi kidogo. Nini ambacho umekitazama kwa upande wa Simba kuelekea robo finali? Ni kitu gani, ni madhaifu gani umeyaona ambayo kocha Robertino anatakiwa kuyafanyia kazi labda?
Kazi kubwa ambayo anatakiwa afanye kuhusu mechi za ugenini. Mechi za ugenini ndio zinakuwa mbaya sana kwa Simba. Simba uwanja wa Taifa anaweza kuucheza, anaweza kuucheza uwanja wa Taifa hapo kwa Mkapa kuliko hata Yanga.
Okay. Okay.
Yaani Yanga hata awe bora vipi, kimataifa hawezi kucheza.
Okay.
Yaani kiukweli kabisa.
Ndio uhalisia ulivyo.
Walisema ndio ipo hivyo, hawezi kucheza kama anavyo, yaani uwanja anavyokuutumia kama anavyotumia Simba. Tumeona vimekuja vigogo kibao hapo.
Okay.
Tunaona kilichotokea.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa Simba ili avuke hatua, aende hatua inayokuja. Yoyote atakayepangiwa. Anapangiwa na hatua gumu.
Ndio.
Ila yoyote atakayepangiwa naye
Sawa. Inabidi ajipange sana.
hawezi kucheza hapo. Na Simba nahisi mechi ataanzia nyumba, ataanzia hapa sasa. Hapo ndo kwenye ugumu wake na ya pili ndio anaweza kaanzia hapa sasa.
Kuanzia nyumbani kwa sababu si amemaliza nafasi ya pili. Ya nafasi.
Anza nyumbani na kumalizia huko. Ana mtihani kidogo mkubwa kuliko hata Yanga.
Okay. Sawa sawa. Sawa Mo, lakini pia tukiondoka huko kwenye anga za kimataifa, sio wenyewe ndo anaita UEFA kwa huko kwetu eh? Sawa, lakini sasa tuna michuano hii ya ndani ambayo inaendelea sasa hivi, tunaona Azam Confederation Cup ile, si ndio? Hii nayo tunaiwekaje hii? Imekaaje kwa timu zetu Simba? Maana wenyewe nimeona kwenye ukurasa wao wa page zao za Instagram wanasema wanarudi kwa kishindo. Na Yanga nao pia wanasema hapa kwamba wanaendelea walipoishia. Na tunaizungumziaje michuano hii sasa hivi? Na mbona kama imepoteza ladha hivi?
Michuano inaonekana imepoteza ladha, lakini kwa jinsi kwa hatua hapa ilipo sasa hivi kila mechi imekuwa ni nzuri.
Okay.
Kila mechi ni nzuri. Nadhani naona Ihefu nao jinsi walivyo sasa hivi, tumeona Singida alichokifanya, piga mtu goli ngapi zile 4 zile.
Ndio. Ndio. 4.
Kwa hiyo ina maana hatua inayofuata nayo itazidi kuwa nzuri. Michuano inaonekana imepoteza nani mvuto kwa sababu yaani wale wakubwa.
Ndio.
Unajua bwana, hapa sisi timu hizi tuseme tatu yani. Azam, Simba, Yanga.
Yanga.
Ina maana au Simba na Yanga wenyewe sasa walikuwa busy michuano ya kimataifa.
Michuano ya kimataifa.
Kwa hiyo unaona unakuta huko hata akicheza mara nyingi wanaweka kikosi ambacho kile kidogo dhaifu.
Ndio.
Ndio maana michuano inaonekana kama imepoteza ladha fulani. Ila kwa mtazamo wangu kwa hatua inayokuja hii, nahisi Simba atakuwa naye cha kupoteza viana kutokana na sasa hivi mwenyewe anaona da, nisipotolea macho kombe hili kwenye ligi ipo mbali.
Itakuwa.
Kule kwenye klabu bingwa anaona da, huku kuna mtihani mkubwa.
Pagumu.
Ina maana msimu huu unaweza nikatoka patupu.
Ndio.
Kwa hiyo naamini kabisa Simba atatoa macho hapa na Yanga naye atataka aoneshe mwamba wake na vile vile achukue kombe tena.
Okay. Sawa, mimi niseme kwa hapo tusimamie hapo, lakini pia labda kwa dakika chache tu kuna issue ambayo inaendelea ya Mo na Simba, zile asilimia 51 kwa 49. Unaweza ukaizungumzia kidogo hiyo au tu iweke kiporo kidogo?
Da. Hiyo tuweke kiporo. Kwa sababu hiyo issue
Ni ndefu kidogo hiyo.
ni ndefu.
Ha?
Issue ni ndefu. Japokuwa nimeona Mona na amekalalamika wengine. Lakini hiyo issue ni ndefu, tuiache kidogo.
Au sio, tutaizungumzia siku nyingine.
Siku nyingine.
Na asante wewe ambaye pia umekuwa unatufuatilia. Hii ni Talent TV. Nilikuwa na Mo Salum, miongoni mwa watu pia ambao umekuwa ukiwatazama na kuwaona hapa Talent TV. Asante kwa wale wote ambao umesubscribe. Ikiwa bado hujafanya hivyo, hujachelewa. Lakini Mo, labda una cha kumalizia kabla sijamaliza hapa.
Da. Hapa nachopenda kuwaambia watazamaji wetu watupe support.
Ndio. Au sio? Kikubwa support.
Na tuvumilie kwenye makosa yetu.
Ndio.
Da.
Na vitu kama hivyo. Sawa, langu jina ni Ali Mshana, lakini pia ukiniita Ali Swali utakuwa hujakosea. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi fanya hivyo, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Unaweza pia kuachia comment yako hapo chini tufahamu unatupata ukiwa wapi. Nyuma ya kamera alikuwepo Michael Moje Yara, lakini pia Edo Master. Ni watu ambao wamehakikisha kwamba hii sauti unaipata na kipindi kinakufikia hapo ulipo. Mimi niseme sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine.